Habari, karibu tena kwa kipindi cha kujifunza kinanda. Leo tunakwenda kumalizia sehemu zilizobaki katika wimbo wetu wa For Eloise. Nitakwenda moja kwa moja kwenye sehemu husika. Mkono wa kulia utapiga B C D E G F E D F E D C E D C B. Naomba rudie tena. B C D E G F E D F E D C E D C B. Huo ndo mkono wa kulia. Wakati mkono wa kushoto utapiga C G C G G B A E A. Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka nifundishe peke yake. Nakumbuka mkono wa kulia tulikuwa tunamalizia na E E C B E C B. Kwa hiyo tunakuta hii tunaenda nao pamoja, ambapo unakuwa unaruka nayo utapiga E E E E E E E E E, D sharp E, D sharp E, D sharp E, D sharp E. Utarudi sehemu ile ile ya mwanzo. Naomba rudie tena hapo. Kwa hapo utapiga E E E E E E E E E, D sharp E, D sharp E, D sharp E, D sharp E. Utarudi unakoendelea kule mwanzo. Sasa hebu ngoja tujaribu kuunganisha taratibu mikono yote miwili. Unarudi kule kwa mwanzo tunakokwenda. Naomba rudie tena. Tunaendelea kule mwanzo. Hii ndio sehemu yake, hiyo ndio sehemu ya pili. Sasa tuanze kule tulikuanzia siku zile mpaka hapa. Lakini kitu ambacho nataka kukuambia, ukisoma kama maelezo ya wimbo huu unavyosema, hii sehemu ya kwanza tunarudia mara mbili, alafu tunakuja hapa. Hebu ngoja tuone, tuanze taratibu. Ukiangalia sehemu yote ambayo tulioanza mpaka hapa tumeifikia tena, lakini wimbo unajirudia unajirudia unajirudia. Ukiangalia sehemu hii hapa ambayo mwanzo umefundisha, utairudia tena ili kumalizia. Kwa hiyo mara ya kwanza unamalizia, unarudia mara mbili sehemu ile ya kwanza uliyokufundisha. Ukitoka hapo unakuja hii sehemu ya hii unarudia tena.
Utarudia tena mara pili ndio utamaliza wimbo. Sasa twende tukaucheze wimbo kama ulivyo. Huo ndo wimbo ulivyo, ndo jinsi unavyopigwa. Lakini hapa kuna vitu ambavyo navielezea. Hebu tuangalie hii piece jinsi ilivyo. Ukiangalia hapa kuna accent ambazo unakuta crescendo na decrescendo, au unakuta ascending na descending. Decrescendo and crescendo. Hizi sehemu maana yake ni kwamba hapa unapokwenda unapunguza sauti, unaongeza sana, unapunguza. Lakini hii inafanyika vizuri kwa watu ambao wenye piano. Nafikiri nikisema wenye piano, mimi ya kwangu hii ni keyboard kidogodogo tu. Hii ni keyboard ndogo, keyboard ya keyboard ni keyboard, lakini sio piano. Lakini kwa wale ambao wenye piano watanielewa vizuri. Kuna sehemu kwa hiyo hapa utapiga kidogo soft, hapa utapiga loud, unapunguza tena. Hapa ukiona hivyo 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 hizi sehemu. Hapa ukiona P manake piano, shusha sauti, shusha sauti. Hizi zote zinaonekana huku kote. Kwa hiyo ndo jinsi inavyopigwa huu wimbo. Lakini kingine ninachotaka kukwambia, ukiweza nilivyokufundisha haya mambo mengine, kwa mtu ambaye upo serious unaweza ukafuatilia hivi vyote ninavyokuambia. Kwa wale wacheza piano wanajua kabisa hivi vyote lazima uvifuatilie ili mziki wetu uwe mzuri. Na kingine pia unaweza ukaangalia tu pia jinsi hata watu mbalimbali jinsi walivyocheza huu wimbo, ukaona jinsi unavyopigwa vizuri kabisa kwa majonjo yote, ukafurahia kupiga kinanda na ukafurahia kuongeza ujuzi huo na pia kufurahia wimbo. Mimi naona kwa leo niishie hapa. Tukutane kipindi kijacho. Pia nitajitahidi kutafuta wimbo mwingine zaidi. Bye na kutakia mazoezi mema.